Na mtazamaji, tukisalia Kongo ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura ya kujiondoa kwa awamu kwa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa, ukipenda Monusco, kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza hilo limeongeza muda wa kurejesha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako makundi kadhaa yenye silaha yanahusika katika migogoro na kuwaua na kuwatorosha makwao mamia ya watu. Uondoaji wa kikosi hicho utaanza mwishoni mwa mwaka wa 2023 wakati wa kipindi cha uchaguzi. Kikosi kitaondolewa kutoka Kivu Kusini ifikapo mwisho wa Aprili mwaka 2024, na utekelezaji wa agizo hilo utawekwa tu kwa majimbo kutoka Mei 2024. Taarifa ya Jumanne iliongeza kuwa inapanga kupunguza kwa kiasi kikubwa ukubwa wa kikosi chake kuanzia tarehe mosi Julai mwaka wa 2024. Na kumbuka kwamba awali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ililiomba baraza hilo kuondoa kikosi hicho ifikapo mwisho mwaka wa 2023 kwa sababu ya kutokuwa na ufanisi katika kutuliza na kuzuia ghasia na kuwalinda raia dhidi ya waasi wa M23 hata baada ya miongo miwili nchini humo.
When you have a compact with your partner, you have to respect the content of the compact, which was that this was not meant to be disclosed everywhere. It was a document which was requested in the presidential statement of the Security Council on 16th of October, and says that this document would need to go to the Security Council. So this is why it's not, although I know that it is circulating everywhere, so I know that everyone has it. So just to clarify, for the complete withdrawal of South Kivu, according to the disengagement plan, it's June 24, meaning that the withdrawal of the troops is up to end of April. And based on the quarterly assessment and looking at the closure of the civilian also component of the mission for both Bukavu and Uvira, we are contemplating that this is going to take up to end of June 2024. When you have a compact with your partner, you have to respect the content of the compact, which was that this was not meant to be disclosed everywhere. It was a document which was requested in the presidential statement of the Security Council on 16th of October, and says that this document would need to go to the Security Council. So this is why it's not, although I know that it is circulating everywhere, so I know that everyone has it. So just to clarify, for the complete withdrawal of South Kivu, according to the disengagement plan, it's June 24, meaning that the withdrawal of the troops is up to end of April. And based on the quarterly assessment and looking at the closure of the civilian also component of the mission for both Bukavu and Uvira, we are contemplating that this is going to take up to end of June 2024.